Binadamu wako hivi, akiwa anakufahamu hataki ufanikiwe, anaona bora afanikiwe mtu asiyemjua. Cha ajabu, ukifanikiwa anataka umsaidie, akiamini asiyemjua hawezi kumsaidia. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Asante sana kwanza kwa uongozi wa EFM na Mkoi TV kwa kunipa nafasi hii. Kabla ya kuendelea na stori yangu, nilikuwa napenda mnifahamu kwa majina yangu, wapi nimetoka. Kwa majina naitwa Neema Stanley Chiungu. Nimetokea Dodoma, wilaya ya Mpwapwa, kijiji cha Godegode. Tumezaliwa kwetu watano, wa kiume wako wawili, wa kike tuko watatu. Na katika wa kike hawa watatu, mimi ndo mkubwa wa kike, yani dada, yani mimi ndo dada. Kwa mimi ndo dada kwamba ni kuna wa kwanza kakaangu, wa pili kakaangu, mimi ndo wa tatu dada. Huku nyuma kuna wadogo zangu wawili. Baada ya hapo, katika hawa watoto watano, mimi nimezaliwa na babangu ambaye peke yake. Mama, babangu, kakangu wa kwanza ambaye ni babake ashafariki. Mamangu akaja akapata mwanaume mwingine, akazaa na mwanaume mwingine ambaye ni kakaangu ambaye kaniachia. Baada ya hapo tena wakaja wakaachana na mwanaume mwingine, akaja akampata babangu, akanizaa mimi. Mimi hapa babangu alikuwa na wanawake kama sita hivi katika maisha yake. Mimi hapa nilikuwa nakaa mbali na baba, nisikuwa na baba, nilikuwa tu nakaa na mama. Kwa hiyo nikaja nikaingizwa shule. Nakumbuka nilivyoingizwa shuleni kipindi hicho tunakula shuleni, tunakunywa uji, tunaambiwa kwamba mkalete hela sukari na mahindi. Kwa mimi natoka pale kila Ijumaa, kwa sababu ni mbali, kwa baba ni mbali. Yani kwa baba umbali wake kutoka hapo kijijini kwetu Godegode mpaka nifikie kwa baba ni masaa 4 au 5. Masaa 4 au 5 nafika kwa baba. Babangu nikifika pale nilikuwa nimezoea kufikia kwa mama mdogo ambaye ni mke mdogo wa mwisho kabisa wa baba. Nikifika pale baba simkuti, namwambia tu mama mdogo, mimi nimekuja na shida, shuleni tumeagizwa mahindi pamoja na hela sukari. Ananiambia msubiri babako aje. Kwa hiyo baba akija pale namwambia, ananielekeza, ananiambia sasa mimi mahindi nimevuna, ila sasa bado tu hayajapigwa, naomba uende shambani ukapiga mahindi, kiasi chochote utakachokipata beba nenda nayo. Sawa, mimi nachukua mfuko nenda shambani. Fika pale shambani napiga yale mahindi pamoja na utoto ambao nilikuwa nao, kiumri ni mdogo, kwa hiyo nilikuwa sina nguvu za kupiga mahindi mengi, na nikapiga mahindi yakatoka debe moja na lita 10. Nikabeba tipu ya kwanza nikarudisha, tipu ya pili mama mdogo akanambia mbona umepiga mahindi mengi sana, hayo mahindi hauwezi kuondoka nayo yote. Nikamwambia mama mdogo kwa nini? Akanambia kwanza wewe mama yako na baba yako alishaachana, kinachokufanya unakuja hapa kwa mume wangu kitu gani? Alafu wewe inaonekana kama vile mume wangu anakupenda sana kuliko ni watoto wangu. Yaani wewe ukija hapa ukilia shida tu unapewa haraka haraka, ila mimi watoto wangu watazungushwa wewe, ila wewe ukija tu babako anakusikiliza. Kwa hiyo ninachokuambia nakuchukia wewe mtoto, na naomba usije tena hapa kwenye hii nyumba, na hata kama ukija ufikie kwa shangazi yako au kwa bibi yako, mimi kwangu usifikie tena. Na kwanza ukiendelea kufikia nyumbani kwangu nitakutilia sumu, utakufa. Mimi nikaogopa. Kwa ni sikuwa na jinsi, ni kwa sababu nilikuwa na basikeli, nikayafunga yale mahindi nikaondoka. Baba hapo hayupo, sijamkuta nyumbani. Wakati niko njiani nikakutana na baba. Nikamwambia baba, kwanza kabla tu baba hajaanza kuongea na baba, mimi nikaanza kulia. Akaniambia unalia nini mwanangu? Nikamwambia baba, mimi nimeenda shamba nimepiga mahindi yametoka debe na lita 10, lakini mama mdogo amenipokonya lita 10, akaniambia siwezi kuondoka nayo yote. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia sijui. Akaniambia twende. Kufika pale akamuuliza mama mdogo, ni kweli umempokonya Neema mahindi? Akanambia yeye nimechukua sababu sisi tulikuwa hatuna chakula. Akasema hivi, sasa kama mlikuwa hamna chakula, mtoto kapiga mahindi na huyu mtoto hakai hapa. Kwa nini usinge tu mwachia aondoke nayo yote afu nyinyi mkapiga ya kwenu shamba, mbona yapo? Mimi ndo nimeshachukua. Kwa baba akafoka pale yale mahindi nikapewa.
Baba akanitafutia baskeli nyingine kwa sababu ile baskeli tayari ilikuwa ishapata pancha. Sasa ni jioni inaelekea saa 12. Sasa huko ninakoenda pia ni mbali. Kwa hiyo baba akanitafutia baskeli nyingine, nikapakia mahindi yangu, nikaondoka. Uzuri nilikuwa naweza kuendesha baskeli na napanda, naendesha vizuri tu. Kwa hiyo nikaondoka. Kuondoka nimeondoka na ile mahindi mpaka kufika nyumbani kama mida ya saa 2 au saa 3 hivi, ya saa 4 kwenye saa 4 huko usiku. Kikweli kipindi niko mdogo nilikuwa na ujasiri fulani hivi, yani ambapo nilikuwa naenda sehemu yoyote na siogopi. Alafu sasa sehemu ambayo nilikuwa napita ni poli, yani poli kabisa, yani napita sasa hivi, Mungu naomba unisaidie, nimefika nyumbani salama. Nikamhadisia mama yaliyonikuta kule kwamba mama mdogo kanipola mahindi na hivi baba akaja akaingilia nikayapata. Mama akaniambia hivi, mwanangu, kuanzia leo usiende kwa baba yako. Kwanza wewe ulishenusurika kipindi huko mdogo, ulinusurika kifo. Watu hao hao wataka kukua. Nikamwambia ninusurika kifo kivipi? Mbona hata hivi kaniambia kwamba nikiendelea kwenda kwake ataniwekea sumu. Nikamwambia yeye, si unaona alivyokuambia kipindi huko mdogo wataka kukuua, ila tu aliyokusaidia ni bibi yako ndio alionitonya, kwa sababu mipango yote ambayo alikuwa amepanga bibi yako alisikia na akanitonya mimi. Kwa hiyo mimi nikaa niko makini na wewe, na hapo tena ndo mwanzo wa kuachana na babako, nikaamua nirudi nyumbani, ndo mpaka leo niko nyumbani. Kwa hiyo naomba achana na babako. Babako kama atakukumbuka, atajua kama ana mtoto sehemu, atakuja. Umeelewa mwanangu? Nikamwambia sawa mama, nimekuelewa. Tukaenda hapo kipindi niko la tatu. Kufika la nne, yani kabla sijaingia la nne maisha ni magumu. Nikifika nyumbani chakula hamna, tuko na kakaangu. Yani kiukweli nikapitia ni mazingira fulani, nikasema bora tu niache shule kwa sababu siwezi kuendelea. Natoka shule mama hayupo, kaenda kwenye vibarua, anarudi mama hajapata chochote zaidi tu ya kuchoka, nalalamika nimechoka, nimechoka. Kiukweli nikashindwa na kuendelea na masomo, nikaacha. Nikaacha, yani karibia kuingia la nne mimi nikaacha shule kabisa, nikawa sisomi. Nakumbuka ilikuwa 2010, akaja mtu akaniambia, Mama Neema, tunamhitaji mtoto wako akafanye kazi. Si asomi, yeye asomi, akafanye kazi za ndani. Wapi? Tanga. Mama akaniambia hivi, Neema umekubali? Nikamwambia mimi mama nimekubali, acha tu niende nikafanye kazi. Mshahara shilingi ngapi? Mshahara 10,000. Kwa kipindi hicho 10,000 mimi nilikuwa naiona ni kubwa, yani kwa utoto wangu nilikuwa naiona ni kubwa. Ila mama akaniambia mbona mshahara ni, nikamwambia mbona mama hela ni nyingi inatosha, acha niende. Kwa nikaenda, nilienda pale nikaenda huko Tanga nikakaa kama mwaka mmoja na nusu. Mama akaniambia nataka urudi kwa sababu mazingira kule ambapo nilikuwa naishi kikweli nilikuwa naishi mazingira magumu. Yule mama alikuwa hanipi mshahara wangu kwa wakati. Inafika tarehe za mshahara anakuja tu na gauni tu ya kawaida ya mtumba, anakwambia huu ndo mshahara wako. Nikimwambia mama uoga unanipa hela mimi nikanunue nguo, ananiambia a hauwezi, kwa hiyo mimi nitakuwa nakununulia. Mama akitaka hela anaambiwa subiri kwanza mpaka mwezi fulani ndo nitakupa. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ni kama nimefanya yani ndani ya mwaka mmoja na nusu, yani kama nimefanya yani kama bure, yani sijarudi na hela hata kidogo. Kwa hiyo nilivyorudi pale nyumbani, nikaja tena nikatafutiwa kazi za ndani sehemu nyingine tena. Ndo nikajaga huku Dar sasa. Nikajaga huku Dar. Nakumbuka ilikuwa Tabata. Kwenda kufanya kazi za ndani, mshahara niliambiwa mshahara 25,000. Nimekuja nimefanya kama miezi 8, nikaa nalipwa vizuri. Ila mara ya mwisho nakumbuka, si unajua tena utoto na ushamba, sijui tuseme ushamba labda kwa kutumia simu. Nikajaga nikanunua kisimu kidogodogo tu kwa mtu. Sasa kile kisimu sasa na ule ubize wa simu, sasa nilikuwa nalea mtoto mdogo. Bahati mbaya mtoto nikawa nimemweka kwenye kochi, akaja akadondoka. Mtoto wa mkubwa wa ile nyumba akaja akaniona, nikamwambia usije ukanisemea kwa mama yako. Akasema sawa dada, sitakuja kusema. Akaja akamwambia mama yake. Kwa mimi nikanyang'anywa ile simu, wakaiweka ndani. Wameweka ndani mpaka siku ambayo nimeamua kwamba nimechoka kufanya kazi, nataka nirudi nyumbani. Wakanigaia simu yangu. Mimi walivyonipa simu yangu pale sikuichunguza. Kufika nyumbani sasa simu yangu haina chaji, niipeke chaji. Wananiambia mbona simu chaji haipeleki, yani kama imevunjwa. Kuangalia hivi kweli imevunjwa. Nasema ah, maana yule baba alivunja simu chaja yangu, hamna shida. Nikapotezea tu, nikawa nachachisha kwenye kobe, nimeenda imeenda. Baadaye tena nikaja tena nikapata kazi za ndani tena, Dar tena.
Kiukweli nimefanya kazi za ndani mpaka nimesema Mungu, nitafanya kazi za ndani mpaka lini? Mbona sifanikiwi? Kila nitakapoenda nakutana na mazingira magumu. Nakumbuka nilikuja Kunduchi. Hapana, sio Kunduchi. Nilikuja sehemu inaitwa, inaitwa wapi? Inaitwaje? Nilikuja wapi Mungu wangu? Nimepasahau kidogo, ni muda. Na nilipofika hapo nilifanya kazi kama mwaka mmoja hivi. Nilifanya kazi ya mwaka mmoja hivi, nikaja nikaondoka. Nikasema mimi nimechoka, naomba nirudi nyumbani. Akasema kwa nini umechoka hivyo tu mapema, mwaka mmoja tu, mbona wenzako hapa wanakaza mpaka miaka 6, 7, mbona wewe umechoka mapema? Nikamwambia tu mimi nimechoka. Basi mimi nikarudi nyumbani. Sasa hapo sikurudi nyumbani. Mamangu mdogo alikuwa anakaa Dar huku Dar. Alikuwa anakaa Dar panaitwa Banana. Banana. Aliompa taarifa kwamba Neema yuko Dar na dadangu, na dadangu yuko Mlandizi. Akaja akasema Neema yuko Dar, tukamchukue kwenye hiyo nyumba anayokaa, nasikia anateseka, tukamchukue. Kwa hiyo dadangu kutoka Mlandizi akaja akanichukua, tukaenda wote kwanza mpaka Mlandizi, nikakaa kama wiki moja. Mamangu mdogo ndo akaja akanichukua, nikaanza sasa kuishi naye. Hapo muda huo bado hata ungo sijavunja. Nakumbuka kabisa ilikuwa 2013, sijavunja hata ungo. Kuja kuvunja ungo 2014 mwanzoni mwanzoni nimevunja ungo kwa mamangu mdogo. Nimekaa kwa mama mdogo, nilikuwa nafanya kazi ya nani ya jiko. Yaani nilikuwa nahusika kwenye kitimoto. Kwa hiyo nimefanya pale kwanza kabla ya kuvunja ungo, yani kabla ya kuvunja ungo nilikuwa nafanya kazi ya jiko. Nimeenda nimefanya siku moja, ilikuwa jioni. Ilikuwa jioni nakumbuka. Nilikuwa nimevaa suruali ya rangi ya kaki. Nilikuwa bado binti tu mdogo mdogo. Sasa nimehudumia. Sasa kuna dada ambaye alikuwa ni mkubwa, nilikuwa namuita kama dada, yani ni mkubwa na mheshimu. Akaniita akaniambia, Neema, hebu njoo. Nikaenda. Kwani dada vipi? Akaniambia geuka nyuma. Geuke nyuma, kuna nini? Mbona kama umechafuka? Wanawake wenzangu mnanielewa nikiongea hapo kwamba mbona umechafuka. Mimi sikumuelewa yule dada anaongelea kitu gani. Nikamwambia kwani hivyo? Akaniambia hebu nenda toilet kaangalie. Kwenda pale sasa na nijiangalie na kama ni mbona kama nimechafuka? Hii issue imetokaje? Kwa pale yule dada akanishauri kwamba niende kwa bosi wangu niombe hela nirudi nyumbani kutokana na ile hali yangu. Nikapita nikaenda pale nikamwomba bosi hela, akanigeia, akaniambia chukua nenda chumbani kwangu kachukue kanga uvae. Nikaenda kuchukua kanga nikavaa. Kwenda kwa mama mdogo nikasema ngoja nipitie kwa mama mdogo. Mama wangu mdogo kipindi anafanya kazi ya baa pale pale Banana. Nikapita kuchukua ufunguo. Nikamwambia mama mdogo naomba ufunguo. Mama mdogo mwenyewe akashangaa. Kwanza sio kawaida yangu kuvaa makanga. Yaani makanga mimi nilikuwa sijazoea. Alafu sasa nimetoka nyumbani sina kanga, yani nimevaa tu suruali hiyo kanga akaniuza. Hiyo kanga umeitoa wapi na kwa nini umevaa kanga? Nikamwambia mimi tu naumwa tu, lakini alifahamu yeye ni mtu mzima, akasema huyu mtoto kuna kitu. Kwa hiyo mimi akanipa ufunguo nikarudi nyumbani. Sasa nimerudi nyumbani sielewi chochote, naona tu mazingira yani kwangu sio sawa, natokwa na period. Sasa nini? Sasa kujistiri sijui, mamangu mdogo bado hajarudi. Kwa hiyo yani kuanzia nirudi saa 10, hiyo saa 10 mpaka saa 3 nimeshamfua hizo nguo karibia ni zote, yani mimi ni kufua kwa sababu nikivaa nguo ya ndani inachafuka, navua sielewi nifanyaje yani mpaka nikae msafi. Kwa mpaka mamangu mdogo anarudi, yani nakuta nimeanika nguo kamba nzima. Ambia Neema, una shida gani? Ni mbona umefua hivi dakika 2 tu? Una shida gani? Mbona nguo umefua jana tu? Mbona umezichafuaje? Kama mama mdogo, mimi natokwa na hii hali. Unatokwa na nini? Mbona kama natokwa na damu? Akanambia umefanya nini? Sasa akaanza kunifokea, umefanya nini? Aha. Kumbe umeshaanza kuzula huko na wanaume, umeshaanza kushikwa shikwa. Nikamwambia Mama mdogo, hamna, mimi sijafanya chochote, mbona mimi tu hasa kwa nini ikutokee hiyo hali, kwa nini? Yaani kwa nini? Nikamwambia mama mdogo, mimi sielewi. Akaanza kufoka, akafoka, akampigia simu dada yangu alikuwa anakaa naye maeneo ya jirani na sisi, akampigia simu, hebu njoo muone mdogo wako kilichomtokea. Kumbe wenzangu tayari wameshatonyana huko, wanafahamu nini kimenitokea. Mimi sijui kitu. Dada alifika pale akaanza kunifokea na kunipiga. Umefanya nini? Tunakurudisha nyumbani kwenu. Nikamwambia Mungu wangu, sasa mkirudisha nyumbani na hii hali mama ndo ataenda kuniua. Sasa kama nyie tu mmeshindwa kunisamehe, mama wangu mimi hataniua, naomba mnisamehe. Kwa hiyo nikajitetea, nikamwambia nenda kalale, vaa hivi, vaa hivi, vaa hivi, nenda kalale. Asubuhi mama mdogo akaamka, yani kanuna, namsalimia hata apokee. Mama mdogo ananiambia hapa hapa unavyoniona hapa, nampigia simu dadako, tunaenda kipindi hiko stendi bado iko Ubungo. Tunaenda Ubungo kukatia tiketi, unarudi nyumbani kwenu. E Mungu. Wakanifungia na mlango kwa nje. Nakumbuka kabisa waliondoka kama mida ya saa 4 hivi. Wakarudi kama mida ya saa 7. Tayari hapo mama mdogo alinipikia, akaniwekea chakula ndani, akaniambia iko chakula ule, ukishamaliza ulale, hamna kwenda sehemu yoyote. Kwa mimi tu nikawa mpole na subiri tu mama mdogo arudi huko na hiyo tiketi, mimi najua kwa sababu kesho safari ya nyumbani inaniita. Kuja nyumbani mama mdogo kurudi, akarudi yani yuko na dada wanacheka, wanacheka wanafurahi. Nikamwambia mmeondoka mmenuna, mbona sasa tena mnacheka sasa hivi? Kumbe tulikuwa tunakutania tu hapo, mtoto wetu umeshakuwa mkubwa, hapo sasa ndo umekua. Wakaja pale na taulo za kike, wakaanza sasa kunifundisha jinsi ya kuzitumia. Nikamwambia kumbe ndo ilivyo. Kwa hiyo nikakaa. Baadaye mama akaniambia, akampigia simu mama mdogo kwamba huyo arudi. Kama mdogo alimwambia, akamwambia huyo arudi. Kwa hiyo kurudi pale nyumbani, ni ya mama nirudi nyumbani niwekwe ndani. Kwa makabila ambao mnafahamu kwamba mwanamke akivunja ungo ni lazima awekwe ndani. Baadhi ya makabila lazima awekwe ndani, ila kwa kabila hili sisi ni lazima uwekwe ndani, ufundishwe mila nini. Haya, mimi kufika pale nyumbani nikakataa. Kwa sababu babangu ananiambia mimi sitaki mwanangu akae ndani, mwache. Kama yeye kakataa mwacheni. Kwa hiyo na mimi nikakataa, baba naye akakataa. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo tu nikafundishwa tu na bibi yangu, akanifundisha tu machache. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Baada ya hapo nikajaga sasa kuishi na dada yangu mdogo ambaye yuko Mlandizi. Nimekaa naye kama miaka fulani, kama miaka miwili mitatu hivi. Nikajaga nikapata mwanaume wa kuishi napo, tayari naanza kujitambua, yani naanza kujitambua ile yani. Sasa huyo mwanaume ambaye nilikuwa naye ni mtu mzima kidogo, ni Mkuria. Nilikuwa naishi naye. Sasa yule mbaba alikuwa hana mtoto, yani alikuwa anategemea mtoto kutoka kwangu mimi. Kwa hiyo nimekaa naye kama miezi 6 bila majibu yoyote. Kiukweli alinichukia, akaniambia, Neema, mimi nilikuwa naishi na wewe kwa kutegemea kwamba utanizalia, afu nilijua kwamba wewe mtoto mdogo utanizalia, lakini mbona haushiki mimba? Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi nina shida gani. Basi usinini, usipanic, basi tutembee hata kwa waganga huku tukaangalia wewe na tatizo. Kikweli yule baba hakuacha, kutoka alikuwa ananipenda, hakuacha kunihangaikia. Tukaenda kwa mganga mmoja hivi, akatugea tu dawa, akaniambia utatumia tu hizi dawa, kuna mdudu sio anakuzuia usizae, kwa hiyo ukishatumia hizi dawa ataondoka, wewe utashika mimba. Kwa hiyo zile dawa nimezitumia, lakini sijaona mafanikio yoyote. Mimi mpaka mimi mwenyewe tu nikasema sasa kuna haja gani ya kukaa na mtu hapa anasononeka kila siku mtoto mtoto, afu mimi mwenyewe ukiangalia sifanyi makusudi kushika hiyo mimba, kuja tu mimi niondoke zangu. Kwa hiyo mimi nikaachana yule mwanaume, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikajaga tena nikapata kazi huku kudaa tena, nikapata kazi ya baa. Rafiki yangu aliniunganisha kazi ya baa, nikajaga Buguruni Lozana. Nimekuja ilikuwa 2017. 2017 nimekuja nika nimefanya pale, nikaja nikakutana na mwanaume mwingine ambaye yani kikweli mimi historia yangu ina shida kidogo, yani nakutana na wanaume ambao wamenizidi umri, yani ni wazee kabisa, yani naweza nikawaita baba kabisa, yani na umri wangu sasa kutokana na umbile langu naonekana ni mkubwa, kumbe ni mdogo. Kwa hiyo nikaja nikakutana na yule mbaba tena. Yule mbaba alikuwa tayari ana familia yake, yani ana watoto mpaka wajukuu alikuwa nao, ila tu akaniambia mimi Neema nimekupenda, nataka tuishi wote, Ikiwezekana nikuoe. Nikamwambia sawa, ila unaona kazi ninayoifanya. Akaniambia mimi sitojali, hamna shida. Kwa wakati bado niko pale nilikuwa nashirikiana naye. Yaani tu siku hiyo nikaamka asubuhi, nilijikuta tu na hamu ya kunywa uji. Yaani tu nina hamu tu ya kunywa uji. Sasa yule bosi wangu, yani mke wa bosi sasa wa kike, alikuwa na mtoto wake mdogo. Nikamwambia hivi, dada, naomba ukimkorogea mwanao uji unibakizie na mimi uji. Akaniambia sawa. Kwa hiyo alivyopika, alivyomaliza akaniita, Neema, njoo uji wako hapa tayari unywe. Kwa mimi nikaunywa ule uji bado wa moto wa moto, nikaunywa. Nilivyounywa, nilivyomaliza tu yani kichefuchefu kilikotokea, je, nikautapika ule uji wote ukatoka. Nikasema hii nini? Hapo bosi wangu wa kiume ananiangalia. Ananiambia Neema, una shida gani? Nikamwambia bosi, nahisi kama naumwa. Akaniambia jiandae nikupeleke hospitalini, huenda leo utakuwa unanyemelewa na malaria. Mimi nikajiandaa, lakini mimi huku moyoni mwangu nasema hapana, hii sio malaria, hata kama sijui mimba inaingiaje tumboni au inakaaje tumboni, ila nahisi mimi ni mjamzito. Kwanza mbona siku zangu sizioni? Kwa nini? Kwa mimi pale nikabeba hela yangu ya ziada kwamba nikifika pale bosi yeye atanitolea tu hela ya kipimo cha malaria labda na UTI na magonjwa mengine, hatatoa hela ya kipimo cha mimba. Kwa mimi nikajiongeza nikachukua tu hela ya kipimo cha mimba. Kufika pale nikapima yale magonjwa ambayo bosi kataka nipimwe, nikakuta kweli na malaria, lakini pale nikamwambia dokta kisirisiri, nikamwambia dokta, naomba nipime mimba. Kumbe wakati naongea vile bosi ananisikia, sababu nilikuwa nimekaa dirishani, afu bosi kumbe vile ninavyomwambia dokta kisirisiri, kumbe bosi anasikia yote. Bosi ni dokta akanipima akaniambia kweli una mimba, kwa hiyo unaitoa? Nikamwambia mimi sitoweza kutoa mimba, sitoi. Sasa utafanyaje na hutaki bosi wako ajue? Nikamwambia bwana, vyovyote itakavyokuwa, hata akijua ajue sawa. Kwa mimi nikatoka pale, bosi tukaandikiwa dawa za malaria, na dawa za malaria akiwa mtu mjamzito zinajulikana na ambaye sio mjamzito zinajulikana. Kwa sasa ile dokta akaandika dawa za malaria ambazo itakiwa atumie mjamzito. Sasa bosi akashtuka. Tukaenda kwenye duka la madawa. Yule muuza duka akaniambia, kwani ni mjamzito? Nikamwambia a, mimi sio mjamzito. Akaniambia sasa mbona umeandikiwa dawa hizi, dawa anatumia mjamzito? Yule bosi akaniambia we mpe hizo dawa akazitumie. Mimi nikasema Mungu wangu, si ndo nishajulikana. Kwa mimi nikatoka zangu pale nikaanza kutumia tu zile dozi, nikamwambia mlengwa, mimi nina mimba yako. Akaniambia nashukuru, asante. Lakini sikuacha kazi, nikaendelea kufanya huku nina hofu bosi akija kujua sije atanifukuza kazi. Kumbe mwenzangu tayari kashajua muda mrefu kama mimi ni mjamzito. Na huwa ni ana matani sana yule baba. Sasa anakuja, Neema, vipi? Mtoto apigi mateke? Nikamwambia mtoto? Mtoto gani? Ah, Neema, usinifanye mimi mtoto mdogo. Kwani mimi nafikiri mimi sijui? Nikamwambia basi mimi naanza tu kucheka, hata simjibu chochote. Kwa hiyo imeenda imeenda, akaja tu kila mtu akajua mimi ni mjamzito. Mimba imefika miezi 6, miezi 7. Nikamwambia yule mwenzangu, nikamwambia mimi naomba nikajifungulie nyumbani kwetu kutokana na hii mimba ndo ya kwanza. Kama Neema usiende, mimi nataka ujifungulie hapa hapa, mbona mimi hapa mamangu yupo, dada yangu yupo, atakuhudumia vizuri. Nikamwambia hapana, mimi acha niende. Mimi nikaenda nyumbani, nimekaa mpaka miezi 9 imefikia, nimejifungua mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume nimerudi naye, nimekaa naye kama siku ya kwanza ya pili, mtoto wangu akaanza kulia sana, nalia, kunyonya anyonyi, nikarudishwa tena wodini, kalazwa, mwanangu anaumwa, akaandikiwa sindano. Yani ugonjwa wenyewe hata sijauelewa elewa kiukweli, na utoto ambao nilikuwa nao na mawazo tena. Kwa hiyo sikufuatisha yani. Baada ya hapo mwanangu kama wiki moja hospitalini akaja akafariki. Kiukweli nilijisikia vibaya kutokana na nilitafuta mtoto kwa muda mrefu sikupata. Leo hii Mungu amenibariki tena mtoto wangu ameondoka, nikasema sio mbaya. Kwa hiyo nikamzika pale mtoto wangu, mimi nikarudi. Kurudi nikaja kwa sababu mamangu alikuwa ananiona jinsi nilivyokuwa na mawazo muda wote, mimi nilikuwa kulia, nilimkumbuka mtoto wangu. Mama akaniambia usilie, usilie mwanangu, jikaze. Kikweli mimi nilikuwa siwezi, siwezi kabisa. Baadaye mama akaniambia sasa hapo mtoto wangu haustahili kukaa hapa, kwa sababu kutokana na hapo kwanza kuna bibi alinitamkia maneno mabaya mimi wakati mimi ni mjamzito. Sasa mama ndo ananiambia kuna bibi alikutamkia maneno mabaya kwa Kilugha, wagogo wenzangu mtanielewa. Nilitamkiwa kwamba mwakao ibeseni kuya disina mwana, yani maana yake yani mwakao beseni linarudi halina mtoto. Kwa hiyo nikasema mama, kwa nini hujaniambia mwanzo? Kwa nini hujaniambia toka mwanzo mimi ningejua nafanya nini?
Basi ishatokea hivyo basi. Kwa sababu kipindi kile niko nyumbani tayari mwanangu ashafariki, bado naota ndoto kwamba mtoto wangu anakuja analia sana, namnyonyesha. Yaani kiukweli ndoto za kuwa mtoto anakuja kunyonya yani zilikuwa zimeshanichosha. Na mtu kweli naota, yaani mpaka mchana nikiwa tu nimelala naota mtu ananiletea mtoto nanyonyesha, na nikiamka pale nilipolala pameloa maziwa, yani pameloa kabisa maziwa, yani maziwa yametoka ni pameloa na kitanda kizima. Kwa mama akaniambia sasa kwa kuwakomesha wewe tu ondoka. Ondoka kama kweli wamemuua mtoto wako na wako naye, acha wahangaike naye wenyewe huko huko, wewe ondoka. Kwa mimi pale nikaoja nikatafutiwa kazi za ndani tena Kunduchi. Nikaja nikafanya. Nikaja huku nikafanya, ilikuwa 2018. Kipindi hiko tayari hapa naanza tena kutafuta mtoto mwingine, nina uchungu wa mtoto mwingine, natafuta mtoto. Nikajaga hapo nilipokuwa nafanya kazi za ndani Kunduchi, nikakutana na mfanyakazi mwenzangu alikuwa anafanya kazi za ng'ombe. Yeye alikuwa ng'ombe. Sasa mimi tu nafanya pale, lakini moyo wangu yani bado unaniuma, yani nataka mtoto. Kwa hiyo nimekaa nimefanya mwaka wa kwanza, wa pili, nikajaga nikaondoka, nikarudi kwa yule mwanaume ambaye nilimzalia mtoto. Kwa sababu mimi nilivyorudi kule nyumbani kujifungua sikurudi tena kwa yule mwanaume kutokana na mtoto mwenyewe ameshafariki, hata kama nikirudi kule mimi sikutaka hata kurudi, kwanza ndugu zake walikuwa hawataki. Kwa hiyo mimi nikafuata tu maisha yangu. Sasa siku moja natoka Kunduchi niende Buguruni tu nikawasalimie marafiki zangu. Nikaja nikakutana na kaka mmoja hivi anaitwa Uluma. Akanambia, Neema umerudi? Nikamwambia yeye nimerudi. Kipindi hiko nafanya kazi ya baa, tulikuwa tunafahamiana vizuri. Akamwambia Neema umerudi? Ah, Neema mimi sitakubali sasa hivi umerudi. Siwezi, yani siwezi. Kipindi kile nilikuwa na hisia na wewe, nilikuwa nakupenda. Ila sasa nilikuwa naogopa kukuambia kwa sababu kutokana nilipata taarifa kwamba una mwanaume ambaye amekupa hiyo mimba. Kwa hiyo mimi tu nilikuwa naumia. Kwa hiyo sasa hivi natumai hauko na huyo mwanaume, ila sasa zamu yangu. Nikamwambia uko serious Uluma unachokiongea? Ndio, ndio. Kwa mimi pale tukabadilishana tu namba, mimi nikaondoka zangu. Kuondoka nikajaga nikaondoka kule Kunduchi kuacha kufanya kazi kule, nikaendaga Mlandizi kwa dadangu, nimekaa we kwa dada, nimekaa kule. Nikajaga tena siku moja Buguruni kuja tu kutembea. Nikajaga nikakutana na shemeji yangu, nikamwambia shemeji, nitafutie kazi, ila sitaki kazi za ndani, nimeshachoka, nimefanya miaka mingi sana, nimechoka, nitafutie kazi yoyote, yani aidha mama ntilie au bar. Akasema sawa. Pale shemeji yangu kazi ambayo alikuwa anafanya yeye, alikuwa anafanya kazi loji. Na hiyo na hapo hapo Buguruni sokoni kuna yani hapo hapo kwenye hiyo loji kumechanganyikana, kuna loji, kuna jiko na kuna baa. Kwa mimi nikapelekwa upande wa jikoni, nikaulizwa unajua kupika chapati? Nikamwambia ndio najua. Basi nikapata kazi pale, nikamwambia yule manager, nikamwambia mimi sina pa kukaa. Akaniambia kuna chumba hapa, kuna wasichana wenzio utakuwa unakaa nao. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa hapa, ni kama ghetto yani. Tumekaa, nimefanya hapa, nimefanya. Siku moja niliumwa, niliingiwa kama na malaria, nikaja nikaumwa, nikaenda kulazwa. Nimelazwa kama siku mbili hivi au siku moja na nusu. Kutokana na pale ambapo nilikuwa nafanya mimi kile kitengo, kulikuwa hamna mtu yoyote ambaye anaweza akakishika, yani kwenye kupika chapati, ikawa ni mimi tu ndo ninayepika. Kwa mimi kulazwa kwangu na kuumwa kwangu, kuja kuruhusiwa tena, nikaanza tena kujitazamia tena, nikaja nikatolewa pale, dadangu akaja akanichukua. Kurudi tena nilivyopona sasa nije nirudi kuendelea na kazi, ndo nikakuta nafasi yangu imechukuliwa na mtu mwingine. Sasa wakati na zurura zurura, nikaja nikakutana na yule mkaka ambaye ni Huruma sasa, ambaye aliniambia kwamba mimi nataka niwe na wewe. Nikamwambia Huruma, mwenzako mimi sasa hivi sina hata pa kukaa, kazi ambayo nilikuwa ninayo nimekuta mwenzangu kashachukua nafasi yangu. Kwa mimi sasa hivi sina pa kukaa na hata sielewi nifanyaje. Akaniambia kuanzia leo utakaa kwangu na sitakufanya ti dadangu, yaani wewe ni mke wangu kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikachukua vitu vyangu nikaenda kwa yule kaka, nikaanza kuishi naye. Maisha yetu mwanzo yalikuwa mazuri, nashukuru Mungu alinipenda, alinijali. Ila ilivyofika katikati mahusiano yetu yani yakaanza kuyumba, mara hanipendi, haniachii hela kula, akirudi huko amenuna, hataki hata kunisemesha. Kiukweli yani nikaanza tena kuishi kwa shida na nitesa, matusi. Nikatoka pale, nikaanza tena nikatafuta mama ntilie. Sasa Nika sasa tena kupata vihela vyangu mimi mwenyewe kwamba yeye anaenda kazini na mimi naenda kazini. Ila yeye alikuwa anachelewa kurudi, mimi nilikuwa narudi saa 12 tu mimi nisharudia, alikuwa anarudi saa 3. Kwa hiyo yeye hajaacha hela kula mimi, lakini anakuta mimi nimepika namwekea chakula, ananiambia hela umetoa wapi? Nikamwambia si unajua nafanya kazi za mantilie na mantilie, si unajua wanalipwa kwa kutwa. Nakaambia sawa, tunakula pale chakula asubuhi, najua labda atajirekebisha ataacha hela kula wapi. Anaondoka. Siku moja akajaga akaondoka, alikuwa anaingia shift ya usiku, alikuwa anafanya kazi ya kiwanda. Akawa anaingia shift ya usiku. Nikamwambia Huruma, leo kama hautoniachia. Yaani nilikuwa naongea tu sasa ni siku nilikuwa naongea kwa yani niko serious, yani naumia yani kwa jinsi anavyonifanyia. Nikamwambia Huruma, leo usiponiachia hela kula humo ndani silali. Akaniambia hulali, utaenda wapi? Nikamwambia najua mimi mwenyewe nitakapoenda. Akanambia sawa. Kweli akaondoka hajaacha hela kula. Na mimi si niliongea vile. Mimi nikaondoka nikaenda kwa mchepuko. Hapo sasa nikaenda kwa mchepuko jamani, nikaenda kwa mchepuko kule. Nikaenda pale nikakanulia chakula nikalala loji. Huku mimi nimefunga sinajua anarudi asubuhi. Asubuhi saa 11 nilikuwa nimepanga niamke saa 11 ili niwahi nyumbani. Hiyo saa 11 hiyo ambayo nimeamka, mvua ilinyesha kubwa, yani kubwa kiasi kwamba yani ilinichelewesha kutoka. Nilitoka hivyo hivyo na mvua yangu. Kurudi kufika tu nyumbani namkuta mume wangu yuko mlangoni, ananiambia ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa kazini. Kazini asubuhi toka saa 8, mimi nimekuja hapa toka saa 8 sijakukuta, ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa kazini bwana, wewe utajua mwenyewe. Nikafungua mimi mlango akaingia. Siku hiyo alikuwa na hasira, akanikamatia kisu, ananiambia Neema, usema ukweli, ulikuwa wapi? La sivyo nakuua. Nikamwambia hivi niue, ila jua tu mimi nilikuwa kazini. Sasa mimi sitaki tufike mbali, sawa eh? Naona kuishi na mimi kumesha kushinda, naomba ukusanye kilicho cha kwako uende kwenu, mimi sikutaki tena. Nikamwambia kama hiyo ndo sababu, hamna shida, mimi naondoka. Mimi nikaondoka kutokana na nilikuwa na vijela vyangu, kwa hiyo nauli ya kwenda nyumbani kwetu kwa kipindi hicho nauli bado zilikuwa bado za chini. Mimi nikaondoka nyumbani. Kumbe huko wakati tunaachana tayari mimi ni mjamzito, sijui kama ni mjamzito na sijui kama nimeshika mimba. Kufika nyumbani nimekaa kama miezi 4, hali yangu nilikuwa sielewi. Mbona siku zangu sioni? Miezi 4 sasa. Sioni siku zangu. Afu asubuhi nikiamka mimi ni wa kutapika tu, ni wa kuchagua vitu. Siku tu nikasema ngoja nikanunue kipimo nijipime, nijizilishe. Kwenda kuchukua kipimo nikakujipima na mimba. Mungu wangu, mwanaume ambaye ni ndo mwenye mimba tumeshaachana. Sasa nina nafanyaje? Na kanichimba mkwala, akaniambia usinitafute popote pale, usinitafute. Yaani nipotezee. Kwa mimi pale nikamwambia mama, akaniambia usijali. Wewe tutakaa hapa hapa. Kitakachopatikana tutakula. Nimeilea ile mimba mpaka najifungua, kuja kujifungua. Sasa pale wakati nina mimba nilikuwa nasema Mungu wangu, hii mimba kama ni Huruma naomba nimtafute, ila kama sio Huruma sijui hata itakuwa ya nani, kwa sababu pale nilivyoenda kulala kule kwa yule mwanaume sijui sasa hivi ndio yule kaka au ni ya mwanaume wangu. Pale nilikuwa na mawili, ila baadaye ya kujifungua mtoto nikaona kafanana na Huruma, nikasema huyu mtoto ni Huruma. Nikamtafuta sasa Huruma, sasa popote nikaanza kumtafuta. Kipindi hiko namba yake ninayo, ila nilikuwa sijawahi kumpigia. Nilivyojifungua mtoto amefikisha miezi 2 nikampigia, nikamwambia Huruma, mimi nimejifungua. Umejifungua? Umejifungua wewe ulikuwa na mimba? Ananiambia ndio. Mimba hiyo ya kwangu na nikamwambia ya kwako. Ananiambia mimi nitakuamini vipi? Na wakati huo umeondoka hapa kwangu hauna mimba. Nikamwambia mimba hii nimeondoka na mimba. Nilikuwa sijui mimi mwenyewe nilikuwa sijielewi kama nina mimba. Akaniambia mpigie simu dada yangu. Nikampigia simu dada. Akaniambia wifi, mimi na mtoto wenu, na mtoto wetu wewe. Una uhakika una mtoto wetu? Nikamwambia ndio. Basi mimi nitaongea na Huruma, atakutumia nauli uje. Sasa mimi nikasubiri nauli, nimesubiri nauli kwamba nitumiwe nauli niende da sasa kwa baba wa mtoto wangu kwamba wakamwone mtoto ni wa kwao, kama ni wa kwao, kama huyu mtoto akiwa wa kwetu utaanza tena kuishi na Huruma, na sasa hivi hautoishi naye kienyeji, atatoa barua na mahali, yani mtaoana. Nikamwambia sawa wifi, hamna shida. Kwa hiyo nauli nilisubiri, sikutumiwa. Hapo nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu alikuwa huku Dar, alikuwa anaitwa Amina. Nikampigia simu nikamwambia Amina, na maisha magumu sana dadangu, niko naomba unisaidie nauli nije nikae hapo Dar, nikae angalau tu nitafanya tu kazi yoyote, angalau tu mwanangu nile nipate tu hela niwe naishi na mtoto wangu, maisha yaende, kwa sababu mazingira ambayo nimejifungua, yani nimejifungua tu na hali ngumu, nimejifungua yani sina chochote ndani, sina hela, sina unga, sina nini, yani nimejifungua yani mazingira ambayo yani kwa wanawake wenzangu mnanifahamu, Mnajua ili hichi ninachokiongea, yani nimetoka kujifungua. Mzazi kama mzazi atakiwa ale, lakini mzazi mimi nilivyojifungua nimekaa siku 3 sijala, yote hamna chochote ndani. Nampigia na najaribu kuomba kwa ndugu jamaa na marafiki hivyo hivyo. Ni mtu hawezi kutoa msaada mwanzo mwisho, atakusaidia tu leo, kesho anaacha, atakusaidia kidogo kidogo, atakupa hivyo yani. Kwa hiyo nikaja nikamwambia mimi naomba tu nitumie. Akasema sasa mimi siwezi kutumia nauli yote. Wewe tafuta 10,000 na mimi nitafute 15,000, nitakurushia utakuja. Sawa sawa. Hii nauli ikapatikana kule, nasubiri nitumiwe nauli na wifi yangu ili niende kwa baba mtoto wangu, sijatumiwa. Mimi nikaenda da, nikaja tena da kwa mara nyingine tena na mtoto wangu wa miezi 2. Ana miezi 2 bado mwekundu kabisa. Nikaja naye da. Kuja da mimi sikuacha kumtafuta baba wa mtoto wangu. Nikamwambia Huruma, mimi niko da tayari, japokuwa uliniambia utanitumia nauli ila hujanitumia, lakini mimi niko da. Kuna akaniambia uko da sehemu gani? Nikamtajia. Akamwambia dadangu basi atakuja, atakuja kukuchukua, atakuleta nyumbani kwangu. Sawa sawa. Wifi akanipigia akaniambia tukutane kwanza, kabla sijakutana sijakupeleka kwa Huruma, tukutane kwanza nimuone huyo mtoto kama ni wa kwetu au sio wa kwetu. Kwa hiyo tuja tukakutana sehemu, yaani barabarani, tuja tukakutana, akamwangalia mtoto, akanambia, nikamwambia wifi huyo ndo mtoto wenu. Akasema ni kweli mtoto ni wako, kwa sababu amefanana baba yake, yani copyright vidole hivi naona ni vya kwangu. Nikamwambia mnashukuru kama umekubali na kama umelizika na kumuona huyu mtoto kama amefanana na wewe. Basi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akaja akanichukua akanipeleka kwa Huruma. Sasa tukaanza tena maisha rasmi mimi na Huruma tena kwa mara ya pili sasa, nikiwa na mtoto mdogo. Tumeenda mwanzo maisha yalikuwa mazuri, yani anarudi kazini mapema, nikimpigia simu njoo na pampers ya mtoto anakuja nayo. Hivyo ni anaacha hela kula, ananunua vitu ndani, mchele, mafuta, sukari, maharage, unga, gesi ndani, mkaa. Yani mapenzi yale yarudi kama yani yarudi kama zamani, yani kabla hata hatujaachana mwanzo. Kwa hiyo nikasema Mungu asante kwa kunikutanisha tena na baba mtoto wangu. Natumai mtoto wangu atapata malezi bora mama na baba. Kwa hiyo tumeenda, mtoto amefikisha miezi 3. Kabla hapo kwanza mwanaume tukaanza sasa kushindana kitu kimoja, yani kwamba alikuwa anataka unyumba na mimi tayari wazazi wangu washaniambia kwamba ukitaka mtoto wako akue haraka epuka na swala la mapenzi. Kwa hiyo mimi pale nikaa sasa naogopa nikifanya mapenzi kitatokea hiki kwa mtoto wangu, kwa hiyo mimi nilikuwa sitaki. Kwa hiyo sasa akitaka unyumba nakuwa mkali, yani sitaki hata aniguse. Kwa hiyo ikaenda akataka kunichukia, akataka kunichukia, ananiambia Neema, kwa nini unanifanyia hivyo? Yaani wewe ndo mke wangu, vile wewe uninyime unyumba kwa nini? Nikamwambia mimi kutokana na mtoto wangu. Sasa hivi hapana, mtoto ni wa kwangu, hawezi kudhurika. Nikamwambia mimi siwezi. Mimi nataka mtoto wangu akue haraka. Kwa hiyo naomba uniache. Yaani kwa hilo swala naomba uniache. Niko tayari kutafuta mwanamke mwingine nje akukizie hizo haja zako. Akaniambia kwa ndo umeamua hivyo? Nikamwambia ndio. Alinichukia kiasi kwamba alikuwa aniachie hela kula, anaondoka aniachie hela kula, anarudi yuko busy na mambo yake. Yaani hivyo, yani kuna siku sasa mamangu akaja kutoka kijijini, akaja. Alikuja kwa mdogo wangu huyu ambaye nimemwachia, alikuwa ni mjamzito, ameolewa Kimanzichana. Alikuja kwa swala la kuja kumtazamia mtoto wake kujifungua. Akapitia nyumbani kwangu, kupitia nyumbani kwangu akaongea na mwanaume wangu, ananiambia hivi, baba, mke wako alikuja kwangu ana mimba, nimemlea kuanzia mimba mpaka mtoto, wewe umeletewa mtoto tu. Na baba wa Neema akasema hivi, nikija huku wakati wa kurudi nirudi hata na angalau mlipie hata mtoto. Akamjibu mume wangu, akamjibu mamangu, sawa, nimekuelewa mama, ukirudi nitakuwa nishaongea na ndugu zangu, kila kitu kitakuwa sawa. Mama akaenda Kimanzi. Kurudi mama kumkumbusha lile swala ambalo aliongea naye mwanzo, mume wangu akaa mkali, oh, mimi siwezi kutoa hiyo hela, huyu mtoto sio wa kwangu, kwa nini nimlipie? Kwa nini nasema nimlipie na kazi mtoto wa kwangu? Nikasema mume wangu, hiyo ndio taratibu. Mtu yoyote, uliza mtu yoyote kama mtoto mwanamke umemzalisha nje, atakuwa mlipie mtoto ili abaki wa kwako. Sasa unavyokuwa unakataa hivi, maana yake mbona mwanzo mama ulimkubalia, sasa hivi mbona unamkatalia kwa nini? Akamwambia mimi siwezi. Kama vipi, ondokeni, mimi siwataki tena. Ni wewe kuanzia leo, wewe na mama yako ondokeni, mimi siwataki tena. Kwa hiyo hicho tu ndio kinakufanya mpaka unifukuze. Siku hiyo mama kaja asubuhi yake tunafua, Tunafua, yani tumeshaanza kufua, tumetoa vyombo tunaosha, ndo akacharuka, ondokeni hapo hapo, toka asubuhi hapo hajaacha hela ya kula, amecharuka. Ilikuwa Jumapili, hajaenda kazini. Basi tunaomba hela ya kula. Hapo kipindi hiko mtoto wangu tayari kashafikisha miezi 3, yani nilishauriwa kwamba kwa sababu alikuwa analia sana, wifi yangu ananiambia wewe unamkorogea uji anakunywa. Sasa nilikuwa nampikia unga wa dona. Nikamwambia mume wangu basi naomba hela nikanunue unga nimpikie mtoto uji, analia njaa. Mimi sina hela. Mimi sina hela kabisa. Tena usinichanganye kabisa na hizo habari zako za huyo mtoto. Kuanzia leo naomba muondoke, mimi siwataki hapa. Ondoka na mama yako. Hapo nguo ndugu mwandishi, nguo nimezianika zinachuruzika maji, tunafukuzwa hivyo. Kiukweli mimi nilichanganyikiwa kiukweli, nikasema Mungu, nini kinatokea katika haya maisha? Mbona mimi sielewi? Ndugu mwandishi, huwezi amini mama yangu nusu, yani alikuwa na pressure, yani nikasema mama, naomba ujikaze, jikaze kwa hili nakuomba tafadhali. Kwa tukapanga zile nguo kwenye begi hivyo hivyo na maji, yani kacharuka, yani kacharuka. Kaja akamuita dada yake, ana dada yake mmoja binamu, kaja akamuita, dada njoo, naomba uambie ndugu zako waondoke, mimi siwataki. Siwataki kabisa katika maisha yangu tena, waniache. Dadake pia akajaribu kumtuliza, wewe kaka unafanya nini? Kwa nini unamfukuza mke wako unakuja na mama yako? Waache bana, unawafukuzia nini? Anambia hawezi kuniambia mimi nilipie mtoto. Maana yake nini? Nikamwambia mama, hebu wewe hata usiendelee kuumiza kichwa, sisi tunaondoka. Nikamwambia sasa mama akasema basi tunaomba nauli. Nauli mimi sina. Hapo tayari mama ambapo alienda kule kumtazama mwanae, alipewa hela na mkwewe. Kwa hiyo nauli. Kwa hiyo ile nauli ambayo alipewa na mkwewe ndio tukatumia kutoka pale, yani tulivyotoka pale Buguruni, tulikuwa tunakaa Buguruni Malapa. Kutoka pale mpaka stendi, na nilikuwa na plani ya nitoke pale niende Kunduchi ambapo nilikuwa nafanya kazi ndani mwanzo 2018, niende Kunduchi. Sasa yule mama niliishi naye vizuri na tulikuwa tunaelewana tu, hakuwa ana shida yoyote. Kwa hiyo nikaja nikasema mama, tutaenda Kunduchi, tutakaa, tutaenda nyumbani kwa sababu sasa hivi muda umeenda, hata tusema tuende Mbezi, magari tutapata wapi? Acha tuende Kunduchi kwanza tukakae na manguo mabichi, tutaendaje nyumbani? Akaniambia sawa. Kwa tukatoka kufika tu pale, kufika tu stand, mvua ilikotokea, mvua ilinyesha, yani mvua ilinyesha kubwa, ndugu mwandishi, ilinyesha kiasi kwamba mtoto wangu alinyeshewa na mvua, mimi mwenyewe yani tuliloa, yani nguo zetu sisi wenyewe, yani tunaingia kwenye gari tumeloana. Nashukuru Mungu tumefika zetu Kunduchi. Mama hata sijampigia simu anakuja. Nashukuru Mungu yule mama, Mungu ambariki sana popote alipo, yani kwa sababu alitupokea. Tulikaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tukarudi nyumbani. Hapo mwanangu ana miezi 3, ndugu mwandishi. Nimerudi nyumbani huku bado naumia. Nisema hivi kwa nini? Nilijua nimeshapata mwanaume ambaye nimezaa naye, nimeshampata, yani tutamlea mtoto wetu atakuwa vizuri. Bado tunazidi kuteseka mpaka lini? Mimi nilivyorudi nyumbani mama akaniambia hivi, mwanangu usikate tamaa, mtoto tayari unaye, sasa utafanyaje? Ndugu mwandishi, mwanangu amefikisha miezi 6, nikaamua sasa nianze kuuza mboga na mtoto wangu mgongoni. Hapo tayari nimeshafuta mawazo yule mwanaume, tayari nimeshamfuta ni kwenye akili yangu, yani nimeshaachana. Kwa sababu kila nilivyorudi nyumbani tena nikajaribu kumpigia, labda tu ilikuwa ni hasira, nimpigie simu nimwambie uzi ni ule ule, anafoka ananitukana, usinitafute, achana mimi, futa namba yangu, usinijue hivyo yani. Kwa mimi nikaja tu nikampotezea tu mmoja kwa mmoja, ndugu mwandishi. Hapo sasa nilipoanza kuuza hizo mboga, nimeuza, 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 baadaye sasa mwanangu amefikia hatua ya kuacha ziwa. Kwa sababu nimemwachisha na mwaka na miezi 7. Mwaka na miezi 7 ameacha ziwa. Mwaka na miezi 7 ilivyofika mwaka jana ni 2020 na ngapi? 2020 hii tuna 2024, 2023. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nimelala, ndugu mwandishi. Nikapigiwa simu na mke mwenzangu, yani mwanaume wangu mimi ambaye nimezaa naye ana mdogo wake, mdogo wake ndio huyu mwanamke ambaye yani kama ni mjengezi mwenzangu, yani tunasema yeye. Akanipigia simu saa 11, Mama Angel, Mama Angel amka. Kuna nini Suzi, amka. Una taarifa gani? Nikamwambia taarifa kutoka wapi tena, mbona mimi sikuelewi? Una habari kama mama baba Angel amefariki? Nikamwambia nini? Yani nilikuwa na usingizi kwanza, usingizi ukakata. Nikamwambia hebu subiri kwanza, afu kuwa serious.
Unaelewa? Afu huyo unayemuongelea ni baba wa mtoto wangu, sawa? Hata kama siko naye lakini ndo baba wa mtoto wangu, sasa nitafanyaje? Kaambia huo ndo ukweli. Sasa kama uamini mpigie simu wifi yako. Mimi sikuacha, nikampigia simu wifi yangu. Ile tu wifi yangu kupokea simu nakutana na kilio, analia, anasema mtaja huyu mwanaume wangu, oh mdogo wangu umeondoka. Nikasema Mungu wangu, moyo wangu ulipasuka. Yaani ulipasuka ndugu mwandishi. Nikasema tayari nimekwisha. Nimekwisha mimi, mtoto wangu amekuwa yatima. Yaani hapa nililia kwa nilijisikia vibaya. Baadaye wifi yangu akaniambia hivi, itakuwa uje umzike mume wako na huyo mtoto aje mzike baba yake. Ndugu mwandishi, nikamwambia mimi wifi, mimi nauli sina ya kutoka hapa mpaka Moshi, mimi nauli sina kwa sababu ni Wachaga. Mimi sina nauli. Akaniambia tutakutumia. Hapo sasa mama yangu ananiambia hamna kwenda. Hamna kwenda. Kwanza utaamini vipi kama kweli kuna msiba? Kama unataka kuchukua watoto, maana Wachaga wana tabia ya kuchukua watoto. Kama kuna unawaka gani kama kuna msiba? Bibi yangu naye ananiambia hivi hamna kwenda. Hamna kwenda. Yaani hapo sawa sawa unawapelekea. Ndugu mwandishi, kiukweli hapo nilikuwa niko njia panda, sielewi nifanye nini. Yaani sijui nifanye nini, sielewi. Yaani hapo mwenyewe mawili anakuja, ni kweli mwanaume kafariki au ni kweli nataka kwenda kunyang'anywa mtoto? Nikamwambia mama, hebu naomba mimi niende bwana, kitakachotokea Mungu atanisaidia, hamna kitakachotokea kibaya. Mama akaja akakunjua roho yake, akaniambia hebu nenda, litakalotokea kule wapo watu wazima, au utaenda hata kuserikali za mitaa watakusaidia. Sijawahi kwenda Moshi hata siku moja ndugu mwandishi. Nikaenda, nakumbuka alinitumia nauli, nikaondoka kutoka nyumbani kwetu mpaka Mpwapwa, kutoka kijiji cha Godegode mpaka Mpwapwa. Basi nikapanda kutoka Mpwapwa Dodoma mjini pale, nikafika mida ya saa 5 saa 6, nikakata tiketi ya gari ya Moshi, pale tukaondoka kama saa 9 pale Dodoma. Saa 9 mpaka kuingia Moshi mjini ilikuwa ni saa 7, ni saa 8 kasoro usiku. Hapo bado nawasiliana na wifi yangu, uko wapi, uko wapi? Tunakaribia, tunakaribia. Sasa wenyewe yani mila za Wachaga wenyewe wanavyosema kwamba hawaruhusiwi kuingia na maiti usiku. Walifika Moshi mjini wakapaki. Kwa mimi nilivyoshuka kule stendi wakaniambia subiri hapo, kuna mtu anakuja kukuchukua, utakuja mpaka hapa tulipo sisi. Kwa mimi nilivyotoka pale nikaa na subiri stendi sasa. Hapo hapo moyoni mwangu nasema, ndugu mwandishi, ni kweli mwanaume wangu amefariki au ndo nanyang'anywa mtoto? Nilikuwa niko na mawili ndugu mwandishi. Nikasema sawa. Muda si mrefu akaja shemeji yangu, namfahamu. Akaja shemeji yangu akanipa pole. Nikamwambia shemeji, hivi ni kweli baba yenu amefariki? Akaniambia yeye ni kweli, twende. Kwa nikapakiwa kwenye pikipiki, yani bado yani siamini, yani naamini siamini, naamini siamini, yani ndugu mwandishi. Kwa mpaka nafika kwenye eneo la tukio ambapo kuna costa ambapo wametoka nayo kutoka Dar mpaka pale Moshi. Ile costa naiona kwa mbali, naona kuna jeneza. Mbele sasa naona picha ya baba Angel mume wangu. Nikasema Mungu wangu, kweli mwanaume amefariki. Kweli jamani, kweli Huruma amefariki. Hapo sasa nikakutana na wifi yangu, akamchukua mtoto. Kikweli mimi kaja tu nikajikuta tu nimesha ni yani na kama pressure yani, nikaja nikadondoka, wakanipepea, nikaja nikaamka. Kikweli nilivyoamka tu cha kwanza mtoto wangu yuko wapi? Huyu hapa. Nikapewa. Tayari hapo Angel kashaacha ziwa na mwaka mmoja na miezi 10. Ameshaacha ziwa ni haya sawa. Tukakaa mpaka asubuhi kumepambazuka, tukaanza safari sasa kutoka Moshi mjini mpaka kuelekea huko kwao. Nisipakumbuki ni panaitwaje, lakini tulienda vijijini, tuliacha lami tukaingia barabara ya vumbi. Fika pale tukakuta tayari maandalizi yote mazishi yashafanyika pale, yani kama tukakuta kaburi limeshachimbwa, watu wanapika. Fika pale tumeshazika tayari. Historia sasa ya marehemu inasomwa sasa. Marehemu kuzaliwa kwake mpaka kufikia umauti wake. Mimi yote nasikiliza tu, yote nasikiliza. Nilikuwa tu nataka kusikia Huruma alikuwa na mtoto mwingine au tu ndo huyu Angel wangu. Kuja kusikiliza story vizuri. Alipata ajali ya kuanguka, yani alikuwa anaenda kazini, ilikuwa usiku, alikuwa anaenda kazini. Kuna sehemu ni daa hapa, kuna sehemu panaitwa Mivinjeni, kuna daraja. Yeye alipita juu, alikuwa kwa mguu, pikipiki ikaja ikampushi, akadondoka, akadondokea, akatanguza kichwa. Unaambiwa hapo hapo, ndugu mwandishi, hajaomba hata maji, ikando akakata roho. Kwa pale kaja nikaambiwa Marehemu ameacha mtoto mmoja ni wa kike. Kumwangalia mtoto ambaye nimembeba ndo huyu. Kwa hiyo huyu ndo mtoto wa marehemu. Kwa pale tulivyomaliza kuzika pale tukakaa siku ya kwanza, ya pili, tukamaliza msiba, ya tatu nikakaa kama wiki moja hivi. Siku hiyo nikamwita wifi, nikamwambia wifi, sawa mimi Huruma nimeishi naye kwa miezi kadhaa, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo ni navifahamu. Je, naweza nikavipata? Akaniambia a, hauwezi ukavipata mpaka mtoto akue. Mimi sikutaka kumuuliza maambi, mimi tu nikaachana naye. Mimi nikapewa nauli nikarudi zangu nyumbani, niliyoyakuta kule Moshi nikamuelezea mama kila kitu kuhusu hivyo vitu. Ndugu mwandishi, nilivyomwambia mama kwamba wamesema hivi na hivi na hivi kwamba mpaka mtoto akue, akanambia, akasema ngoja nimpigie wifi yako. Alipompigia wifi mama, wifi akampa majibu yale yale ambayo amenigaia mimi. Ambia ndo alivyoongea, sawa basi wewe achana nao. Kwa hiyo ndugu mwandishi, kutoka pale baada ya kumzika mume wangu na mazingira ambayo naishi nyumbani kwetu kwa sasa hivi, kiukweli na mazingira magumu. Kwanza mama yangu sasa hivi ni mgonjwa ambaye ndo nategemea kwenye shughuli zangu, nikienda labda kwenda kuuza mboga labda namwachia yeye mtoto, kwa sababu huko kwenye kuuza mboga kwa sababu ni mbali mbali kidogo. Kuna kijiji naenda kuuza kinaitwa Pwaga, anatoka Godegode naenda Pwaga, na huko Pwaga naweza nikachukua siku tatu mpaka wiki yani, kwa sababu naenda na mzigo mwingi, naenda na mboga za aina nyingi, naweza nikaenda na matembele, majani ya maboga, mchicha, bamia. Kwa hiyo naenda na mzigo mwingi, naweza nikakaa nao muda mrefu. Sasa mtu ambaye namwachia mtoto ndo kama hivyo, hali yake sio nzuri kiukweli, anaumwa. Kwa mimi Watanzania wenzangu, nilikuwa nawaomba kwa hali ya unyenyekevu, nawaombeni Watanzania wenzangu, nilikuwa naomba mnisaidie msingi, nipate msingi niweze nikafungua biashara yangu ya kutulia nyumbani, niweze kumtunza mtoto wangu pamoja na mamangu ambaye anaumwa. Nilikuwa nawaombeni kwa hilo, na Mungu atawasaidia, atawabariki katika hili. Nilikuwa naombeni sana Watanzania wenzangu, mnisaidie kwa hilo, kwa sababu mtu ambaye namtegemea, ambaye anaweza kukaa na mtoto wangu nikafanya shughuli zangu za mbali, ndo kama hivyo hali yake sio nzuri, yeye ni wa kuumwa na yeye hospitalini wiki, mwezi hivyo yani. Kwa hiyo yani sina mtu, wa kuishi naye kusema kwamba atamwangalia mtoto wangu vizuri nikiwa kwenye kazi zangu sina. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wenzangu mnisaidie kwa hilo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nilikuwa naombeni msaada wenu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.